Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimetoka kuambia siku ya leo ni siku ambayo mwanadada Hamisa Mobetto anatimiza miaka kadhaa, ni siku yake kumbukumbu ya kuzaliwa. Mwijaku ameweza kuchukua picha ya kwake Hamisa Mobetto na akapost kwenye page yake ya Instagram na akamsifia akimtakia siku yake kumbukumbu ya kuzaliwa. Amepost na kusema kwamba ameposti picha ya Beyonce, lakini pia akaposti picha ya Hamisa Mobetto. Picha ya Beyonce na Hamisa Mobetto, afu akaja akaandika kusema kwamba hawa wote wawili ni wazazi na sio wajane. Hawa wote Beyonce pamoja na Hamisa Mobetto ni wazazi na sio wajane. Je, ni nani ni mzuri kati ya Hamisa pamoja na Beyonce? Na nani ni mkali katika ubunifu wa mavazi? Hamisa na Beyonce. Akasema kwamba Beyonce na Hamisa. Hamisa, happy birthday my dada. Huyo ni Mwijaku. Amekuja amemuishi dadake kwa njia hiyo kwamba kwa kuweza kumkompea na Beyonce kwamba hao wote ni wazazi na sio wajane. Je, nani ni mzuri? Nani ni mkali katika ubunifu wa mavazi? Nani ni mrembo kuliko mwenzake? Nani yuko poa kati ya Beyonce pamoja na Hamisa Mobetto? Alafu akamaliza kusema kwamba Hamisa, heri ya siku ya kuzaliwa, maisha marefu sana dada yangu. Huyo ni Mwijaku akimsifia dada yake. Huyo anasema kwamba unamwongelea Beyonce gani? Labda Mwijaku, tuanzie hapo. Unamwongelea Beyonce gani? Mwijaku, tuanzie kwanza hapo. Unamwongelea Beyonce wa Jay-Z au Beyonce yupi? Wanasema kwamba Hamisa yuko juu sana, hawezi akaingia. Hamisa yuko juu sana, hawezi akafikiwa na huyo Beyonce wenu. Wanasema kwamba I say Beyonce ni moto, usilinganishe na huo uchafu ambao unaweka hapo. Wanasema mama yo Beyonce, wote Hamisa Beyonce. Wanasema mbona hujamweka mkeo, unasikia amekuacha. Sasa Mwijaku akiachwa na mke wake si hali itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu mke wake ndo anamwezesha kwa kila kitu. Huenda anaweza kaachwa kwa sababu ya vituko vyake, maneno yake anaongea kila siku, vitu ambavyo hata vina maana. Sometimes mwanamke anakeleka, anasema da, sasa kama imefikia huku, ya nini niendelee kung'ang'ania? Una kitu gani cha special cha kuendelea kunifanya mimi nibaki kwako? Kwa hiyo bora tu tuachane. Inawezekana. Wanasema kwamba watajua wenyewe, hainihusu mimi, hata kama ni wazuri, mimi ananisaidia nini uzuri wao? Kila mtu ashinde mechi zake. Wanasema kwamba Jack Boy, lala bana, usitusumbue. Wanasema Mobetto hamfikii mdada hata kidogo. Yaani Mobetto ni mzuri sana na kabarikiwa, yuko poa sana. Jamani, kuna mtu hapa anajiita Gigi Nation anasema kwamba jamani mimi na I say. Anasema wewe jamaa sijui umevuta bangi. Umevuta bangi anayovuta bwana wako Harmonize. Leo naona hueleweki, hata unaposti nini, ujinga mtupu. Yaani akili yako imehama kabisa. Wanasema sasa wamfananishe Beyonce na vitu vya ovyo ovyo kama Hamisa Mobetto. Hamisa sio kumfananisha na Beyonce. Tafuta wanawake wa kibongobongo hapa umshindanishe nao, na penyewe tu watashindwa, kwa sababu kina Irene Uwoya hawafikii hata robo. Yaani Irene Uwoya ni mzuri kuliko Hamisa wako huyo unayemtaja. Wanasema kwamba acha upuzi wewe, Hamisa ana nini hasa cha kumlinganisha na mke wa Jay-Z? Wanasema kwamba hii jamaa sijui elimu yake alipata kwa kupewa, yani ni chizi, yani ni chizi ambayo sijawahi kuona katika maisha yangu. Wanasema acha upuzi wewe. Wanasema Hamisa ni mzuri lakini usimlinganishe na kina Beyonce. Beyonce, she is so beautiful, yani ni mzuri kuliko maelezo. Sasa wewe unamlinganisha Hamisa kweli na mwanamke mzuri kama yule? Kuwa na adabu Mwijaku. Wanasema kwamba hapana chezea Hamisa zile alikloze, yule mwanamke ni moto, ni mzuri sana. Mwijaku sitaki dhambi. Wanasema kwamba huyu Hamisa anavaa zilipendwa, yani ubunifu wa watu wengine, so yeye mabuni japo kuwa uzalendo kwanza. Okay? Kwamba yani Hamisa anakuwa anavaa nguo ambazo zimebuniwa na watu wengine, lakini Beyonce anabuni mwenyewe. Anasema japokuwa uzalendo kwanza unatakiwa, inabidi tusifie cha nyumbani, lakini ukweli ndio huo, Hamisa anavaa vya watu wengine ambao wameshatengeneza na yeye anakuja kuchukua, anaanza kupita mle mle. Wanasema mpumbavu wewe Mwijaku, umechanganyikiwa nini? Hivi Hamisa anakulipa pesa nzuri sana hadi unamfananisha na kina Beyonce? Mpumbavu wewe, tafuta hela wewe, acha uchawa kijinga. Huwezi kumlinganisha Hamisa Mobetto, huwezi ukamweka Hamisa Mobetto kwa kina Beyonce, wanawake ambao wameendelea, wenye pesa zao, wenye majina yao.
Lakini anaweza kawa na jina lakini asiwe mzuri na fashion akawa anazidiwa. Kwa hiyo anaweza kawa na jina kubwa Beyonce, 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 lakini akazidiwa vitu vingi na mwanamke ambaye yuko Tanzania, inawezekana. Kwa hiyo msimcheke Hamisa, si mkaanza kumhisi labda Mwijaku kazingua. Hapana, yuko sahihi kulingana na yeye kumcompare hivyo, kumlinganisha. Unasema kwamba Hamisa ni mzuri lakini sio kwa Beyonce. Unasema kwamba Hamisa ni mzuri. Unasema Beyonce ni mjinga tu, sema ana hela nyingi. Unasema kwamba mwambie legend Beyonce kwanza. Beyonce ni legend sana, akazeeka, hawezi kalingana kwa mrembo wetu Hamisa ambaye bado ni mbichi kabisa. Wanasema kwamba beautiful, wote ni wazuri jamani. Wanasema kwamba we naye Mr. Misifa mara pa Hamisa amekuwa level za kina Beyonce. Atalinga hajafikia huko, usijaribu kumpamba, yani hajafikia huko hata robo. Endeleeni kukaza, huenda one day atafikia huko, lakini kwa sasa hivi tusimpe chochote credit yoyote kwamba anaweza kalingana na yule mwanamke Beyonce. Beyonce ni mzuri sana. Unasema kwamba shika adabu yako, unasema kwamba mkeo ndo mkali. Unasema kwamba unalaana sana wewe kipala kama askari wa motoni, unamfananisha Beyonce na mdangaji. Jamani, watu wanatukana. Wanasema kwamba lala kaka, usijifanye Insta ikakufungia tena kwa sababu ya mdomo wako. Pumzika wewe, lala kabisa na usimlinganishe Hamisa na huyo Beyonce. Beyonce yuko juu sana. Wanasema kwamba Hamisa ni wa moto, usimfananishe lakini na anasema kwamba kwa hiyo kuna wanasema kwa hiyo unatofautisha plastiki na ndoo isiyo jamani. Wanasema kwamba alishazi mndo mkali mke wako yani. Wanasema kwamba ushafeli kaka, hauna cha kuongea mbele yetu. Wanasema we mwenyewe hapo ulipo ni mjane kutwa mzima kuzunguka na wanaume wenzako. Wanasema kwamba nampenda Hamisa but don't try to compare with Beyonce, wewe ni mjinga sana. Wanasema kaka, acha kufananisha watu na binadamu. Wanasema Beyonce yuko kwenye high level, unamfananisha na watu wa huku ambao hawana kitu chochote. Akaunti zao tu za benki pesa ni kama wanasema kwamba Beyonce, wewe Mwijaku huwezi kulinganisha Beyonce na huyo mwanamke wako. Wanasema kwamba Beyonce ni mzuri sana, amebarikiwa vyote, Hamisa sura hana. Inasema kwamba anamfananisha Beyonce na vitu vya ajabu, shtuka bro. Wanasema kwamba huu ni usubutu na uzalendo wa hali ya juu. Mtanzania mwenzangu, umeweza kulinganisha kina Beyonce. Hongera sana, japokuwa hauingii hata chembe, ila hongera sana. Huyu anasema kwamba nyumbani bwana, Hamisa ni mzuri. Wanasema kwamba Beyonce is the queen respected by Hamisa and more celebs in the world. She owns her own empire. She is a billionaire in terms of dollars and not T shilling. Hamisa is upcoming. She's beautiful. She's aiming higher. Inshallah, she will be a queen of the world in coming years. Lakini sio kwa sasa. Wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.